Hello mwana Pi Network popote pale ulipo, na hii hapa ni video na kuhusu wewe. Swali ni kwamba je, kuna ukweli wowote Pi Network kuingia sokoni mwaka huu? Habari wapendwa walioko Tanzania na nchi ya Marekani huko, karibu tena kwenye Nuhu Online TV, na leo sasa nataka kuzungumza na wewe kuhusu swali ambalo wengi wanajiuliza. Je, Pi Network itakwenda sokoni mwaka huu? Kama umekuwa ukifuatilia sana mafunzo ambayo huwa ninatoa, basi unajua kuwa imekuwa ikizungumziwa sana. Lakini je, kuna ukweli wowote kuhusu madai ya kuingia sokoni mwaka huu? Hayo ni maswali ambayo tunajiuliza wengi sana. Leo nitakueleza yote unaotaka kujua kuhusu Pi Network na kama tunapaswa kuamini kuwa itakwenda sokoni mwaka huu. Hakikisha unasikiliza video hii mpaka mwisho, kwa sababu kuna mambo muhimu yanayokuhusu na ambayo nitayagusia. Cha muhimu, usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV ili kwa kila video ambazo nitakuwa nimeupload huwa wa kwanza. Pia usisahau kulike na kucomment. Yes, tunaendelea. Nini kinachofanyika hadi sasa na Pi Network? Kabla hatujaangalia muktadha wa Pi Network, hebu tufahamu kilichotokea tangu kuanzishwa kwake. Nataka ufahamu kwanza Pi Network ilianzishwa mwaka 2019 na Dr. Nicolas Kokkalis na timu yake. Lengo kubwa ilikuwa ni kuleta blockchain na crypto kwa watu wengi zaidi kupitia smartphone. Je, Pi Network inafanyeje kazi? Watu wengi wanajiuliza, hii inafanyeje kazi? Mbona naenda kujiunga? Pi Network inafanya kazi kwa njia ya mining, au tunaita uchimba au kuchimba au uchimbaji kwa kutumia simu za mkononi. Hii inaruhusu watu kusafirisha au kuzalisha coin bila kutumia nguvu nyingi kama kwenye cryptocurrency zingine kama Bitcoin. Kilicholeta watu wengi kujiunga na Pi Network, moja ya vitu ambavyo vilivutia watu wengi kujiunga na Pi Network ni uwezo wa kupata pesa bila gharama kubwa na kwa kutumia simu pekee. Pia Pi Network imetoa matumaini kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi kuhusu kujiunga na crypto kutokana na gharama kubwa za madini. Lakini leo tutachunguza, je, Pi Network itakwenda sokoni mwaka huu kama inavyodaiwa na wengi? Haya ni maswali ambayo wengi wanajiuliza, hawapati majibu, na wengi wanahamasisha ndugu zao kwamba baba zao waje kujiunga na Pi Network, but you don't hear a sense kama itaingia sokoni au la. Wengi wanadai kuwa Pi Network itakuwa sarafu ya kweli inayoingia kwenye soko la crypto mwaka huu. Je, hiki ni kitu cha kuamini? Timu ya Pi Network inasemaje yenyewe? Hadi sasa timu ya Pi Network imekuwa ikisema kuwa wako kwenye mchakato wa kuhamasisha matumizi ya sarafu yao. Wamekuwa wakifanya kazi kwenye blockchain na wallet zao ili kuweka mfumo imara. Kwanza na mindset network kamili. Neno muhimu linapotajwa ni mindset, sawa, au mainnet, ambayo inamaanisha kuhamia kwenye mfumo kamili wa blockchain. Pi Network au Pi ilianza na mainnet mwaka jana, na hii ni hatua muhimu kabla ya kuingia sarafu kwenye soko. Matumaini ya watu sasa. Watu wengi wanadhani kuwa ikiwa Pi Network itakamilisha mchakato wa blockchain na wallet, basi sarafu itapata bei na kuwa inatambulika kwenye exchange kubwa kama Binance na Coinbase. Lakini je, hii ni kweli? Tuchunguze kwa undani. Changamoto na swali la kuamini iko hivi. Hata hivyo, kuna maswali mengi ya kujiuliza kabla hatujajua kama Pi Network itakwenda sokoni mwaka huu. Kuthibitisha sarafu ya Pi. Hadi sasa Pi Network haijathibitishwa na exchange kubwa kama Binance, na hii inafanya watu wengi kuwa na mashaka juu ya ukweli wa madai haya. Haijafikia malengo ya kuonekana kwenye exchange, ingawa timu ya Pi Network inasema kuwa wanalenga kuingiza sarafu kwenye soko. Hatujasikia mazungumzo mazito kutoka kwa exchange kubwa kuhusu kuorodheshwa Pi Network. Viwango vya uaminifu. Ingawa Pi Network ina wafuasi wengi, bado kuna maswali ya kutosha kuhusu kwa nini inachukua muda mrefu kuhamia kwenye soko. Je, ni mradi wa muda mrefu au kuna shaka la kutoonekana kamili? Je, tunapaswa kuamini maendeleo ya Pi Network? Hivi sasa Pi Network iko katika hatua ya kufanya kazi, lakini je, itafanikiwa kuingia sokoni mwaka huu? Haya ni maswali ambayo mtu ambaye anaendelea kumaini hapa inatakiwa ajue. Kuwekeza kwenye Pi Network, faida na hatari. Ikiwa wewe ni mtu Anayejiuliza kama uwekezaji kwenye Pi Network ni muhimu kujua kuwa hatari zipo, lakini hivyo ikiwa Pi Network itafanikiwa, faida inaweza kuwa kubwa. Endelea kufuatilia maendeleo ya Pi Network. Kama unataka kufuatilia Pi Network na kuona kama itakwenda sokoni mwaka huu, hakikisha unajiunga na makundi ya wafuasi na fuata taarifa rasmi kutoka kwa timu ya Pi Network. Sasa je, wewe ni miongoni mwa watu wanaoamini kuwa Pi Network itakwenda sokoni mwaka huu au unadhani kuwa ni mradi wa hatari? Jisikie huru kuacha maoni yako kwenye comment section. Usisahau kusubscribe Nuhu Online TV kwa update zaidi za crypto na fedha za mtandaoni. Ukiwa na maswali yoyote andika nami nitakujibu. Asante na kwaheri.